Anasema kwamba kwako, anakwambia kwamba Bwana anasema hivi, kama vile ambao huyu ambao anaitwa Hezekia, ambaye unakuta kwamba Mungu anatumana kwa nabii, anamwambia kwamba enda mwambia kwamba atakufa. Kwa hiyo kama angekatana na hiyo neno, bali unakuta kwamba tungekuwa tumemzika. Lakini yeye akasema kwamba kweli, Biblia inasema kwamba akageukia ukuta akamwambia kwamba niko hivi na hivi, bali akamwambia kwamba Mungu akamwonyesha makosa ambayo iko kwa familia. Kwa hiyo pasipo kuwa tuelewe bila ambao tutakaweza kuweka basi familia zetu ikiwa sawa mbele za Mungu, bali unakuta kwamba basi ugonjwa utaendelea, lakini tuko na haja tukaweza kuponya familia zetu. Tunaweza ponya familia zetu siku ya leo. Unasema kwamba wacha, unakuta kwamba mtu anasema kwamba nilipanywa. Hiyo hali ya kusema kwamba nilipanywa, unajua kwamba inakaa ukisema kwamba nilipanywa, utakuwa utasema kwamba ulifanywa mpaka uzikwe, lakini mbingu uikose. Kwa sababu ya nini? Kusema kwamba nilifanywa. Wewe uangalie ni makosa gani ambao Mungu alikusamehe. Aha, wacha nirudie. Uangalie makosa ile ambayo Mungu mwenyewe alikusamehe. Aha, na wewe unaona kwamba wewe hauwezi kusamehe. Aha, kuna kitu ambayo inaitwa kisaba, na ndio hapo ninasema kwamba uingize kwa practical, si kusema ya kwamba nimesamehe, lakini ukifanyiwa kitu kesho unaikumbuka. Halo? Kuna kitu inaitwa kusamehe, lakini unakuta kwamba inakuwa practical. Mungu atakuletea hiyo jaribu kesho. Ukisema kwamba nisema kwamba okay, pole pole kitambo. Njoo, ninataka kumaliza haraka. Aha. Tumekosana na ndugu yangu. Okay. Alafu tujadiliane. Na tumekosana, alafu akuja tusameane na tusameane. Okay. Wakati ambao watu tunasameana, ye anaenda, bali unakuta kwamba Mungu atatuma mwingine. Atatuma mwingine. Na pengine anaweza kuwa kwa ni nani? Anaweza kuwa kwamba ni Kitheka. Kitheka tukuje tukosane tena. Kwa nini? Ni Mungu anataka nione ya kwamba kama ninaweza kusamea. Lakini unakuta kwa nisamea yule, lakini unakuta wa huyu amekuja tena. Kwa hiyo unakuta kwamba katika hiyo hali ya kwamba unakuta kwamba lazima Mungu aone kwamba practical ndani yako ya kwamba kweli ninaweza kusamea, kama ninaweza kusamea huyu tena. Aha. Kwa hiyo dhambi ya kwanza haihesabiwi, lakini ya pili ndiyo inahesabiwa. Maana inamaanisha kwamba wewe, ya pili inamaanisha kwamba wewe ndio imepata mzizi, imepata mzizi. Kwa hiyo unakuta kwamba haing'oki. Halo? Kwa hiyo kusamea inahitajika, ambayo unakuta kwamba practical, si kusema kusema tu, hapana, practical ya kwamba nimekusamea. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu anaweza kukuambia kwamba anakuambia mambo kidogo, unasema hai, unarudia hiyo mambo tena. Aha, inamaanisha kwamba hata unakumbuka ile hao. Kwa hivyo vile ambao ulifanywa haujasahau. Halo? Vile ambao ulifanywa haujasahau inamaanisha kwamba basi ingali kwa hiyo inamaanisha kwamba practical, hata mtu wakuje wakiwa watu 7 ama 70, utasema kwamba nitawasamehe. Yesu Kristo anasema nini?
Wasamewe maana wajui watendalo. Kuna kitu nimesema. Kwa hivyo inaitwa practical. Na si hiyo peke yake, kuna ile hali inaitwa kuvumilia. Ukiwa na wale ambao tuko na wao, kuna mtu ambao unakuta kwamba hakuoga na mnaingia kwa ngali moja. Alo, na kwengine ameingia, ametoka kwa kasi na kupata mahali ambao unaweza kuogea. Okay, atakaa huko hapana, ataingia kwa ngali ni mtakuja kupatana. Na wewe umeoga, unasikia unanuka marashi. Lakini huyu amenuka sweat ambayo imekaa wiki moja. Wewe unaingia hapo unasema kwamba kama siku nimelipwa, kama siku nimelipwa ninaweza toka. Alo. Na Mungu anataka wewe kwanza ulipe, akuletea huyo ambao wako ananuka sweat. Kuna kitu naongea? Kuna kitu naongea? Kwa hiyo unakuta kuna kitu inaitwa kuvumilia. Kwa hata kwa familia, wacha ninarudishwa hapo kwa familia. Unakuta kwa mama yako anaweza kuwa na wale ambao hawasikangi kushikwa hawa. Hey! Alo, mama ni mzazi wako, lakini yule ambao unakuta ukimgusa kidogo kidogo unakuwa ni makaa. Au hata kwenu ninakuta kwamba ni wazuri, lakini kwa wengine unakuwa kama kaa. Ukimkanyanga hiyo unakuta haya ukijiji mzima. Halo, kwanza anasimama hii hapo nje. Anauzi mambo ya familia yake. Hey, mnakuanga ni kwake. Halo, ninajua kwamba kwenyu mnakuanga kusudi, lakini wacha nikwambie, lazima uvumilie. Usirudishiana na mama yako. Halo, kuna watu ambao wanatumwa ili kuja kunyakua baraka. Sikia, shetani anatumia wengine ili kuja kunyakua baraka kutoka kwako. Aha, sikia, ni Mungu anabariki. Kwa hiyo unakuta kwamba shetani anatumia mtu mwingine ili na kutuitia kwa msasi wako, anza kurusha maneno na wewe unakaa hapo usikilize. Haya hapana, siwezi kusikia hivyo. Haya, na wewe unaanza kurudishana na wewe umeanguka. Halo? Umeanguka. Hii ni ugonjwa. Lazima iondo. Haustahili kurudishiana na mzazi. Halo? Nyamaza na uende. Ujifanye kama au kusikia. Halo? Na baada ya kujifanya wewe haukusikia, Mungu atakubariki. Lakini ukianza kurudishana naye, ujue kwamba miaka yako, sikia. Wacha nikupatie hiyo maandiko. Iko katika kitabu cha Waefeso 6. Weka haraka. Okay, hiyo ingine kitabu aendelee. Nimesema kwamba kuvumilia. Nimekwambia kwamba kuvumilia kuhusu mzazi wako. Hata kama yeye ni nani. Unakuta kwamba kuna wengine ambao walizaliwa ni wande wazimu. Akakuta kwamba mama yake ni mwenda wazimu.
Lakini amelea, amekulia akiwa mwene wazimu, lakini usikuje kumuita mwene wazimu. Aha, kuna mwingine ambao amelewa na mchawi. Baada ya kulewa na mchawi, wakati ambao umekuwa unakuta amekusomesha, hata kama hakukusomesha, lakini umenyonya matiti yake mpaka ukakuwa pila ambao huko na ukaoa. Lakini baada unakuja kusema kwamba unajua kwamba wewe unakuanga mchawi, umeanguka. Halo? Ninakwambia kitu hili ambao inakuletea nini? Ugonjwa ambao inakupanya wewe ukufe. Hebu weka. Aje wewe ukuweka.
Waefeso 6
6 kuanzia mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza.
Okay, ndio.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu,
Tuweka hapo kwa wazazi.
waheshimu baba na mama yako.
Aha.
Hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Aha. Kwa hiyo ukikosa kuheshimu inamaanisha kwamba unapunguziwa miaka. Na ndio hii ilikuwa inatendeka kwa Hezekia. Halo? Maana hiyo ni neno. Kwa hiyo wakati ambao hiyo neno inafanya kazi, bali unakuta kwamba mpaka wa leo inaendelea na kutenda kazi. Kwa hiyo wakati ambao tunakosa kufanya vile ambao Mungu neno hili iko, unakuta kwamba tunaendelea na kupunguziwa miaka. Kwa hiyo ondoa kisirani kwako. Ondoa kisirani. Hiyo ni neno ambao inakuja hili kutiwa kisirani. Unaanza ninasema hivi, Mungu alithibitisha hii neno. Kuna mtu ambao si kama ni Thursday ama ni Friday, alikuja anafanya kazi hapa Dagoretti. Okay. Anashiriki kwingine, anashiriki pande ya, lakini anafanya kazi hapa, lakini anashiriki. Okay, nikiwa hapa akakuja akaniambia kwamba hii amefanya kazi, ameshindwa na kazi. Ameandikwa lakini ameshindwa na kazi. Okay. Ameamua kwamba atoke kwa kazi mbio akuje anione. Akili kile ambayo amefanya. Na hakuna kitu ambayo alikuwa amefanya ingine, ilikuwa ya kwamba mama aliingia kwake, ametoka Kisaki, anakuja kwake, akaanza kumtukana ne. Ile ingine akaona kwamba hii wakarudishiana. Kwa hiyo hiyo jambo usiku mzima inamkula mpaka kasi imemshinda. Unaelewa vile nasema? Kwa nini? Kwa sababu ya kurudishiana na mzazi. Huyo mzazi kumrudishiana na hivyo unaweza kuenda hapa kwa barabara ukongwe na pikipiki tu. Hiyo ana baisikeli. Kwa hiyo hiyo nimesema kwamba tuache nini? Mapunjo na wazazi wetu waondokea. Ukiona kwamba kama hata afadhali muondokee, muondoe kwako. Mwambie kwamba unaweza kuishi kwako na mimi niishi kwangu na tupendane. Kuna kitu nimesema. Okay. Aha. Ugonjwa umeingia. Wewe hauoni kwenu? Basi kama umeingia kwenu, ujue kwamba umeingia kanisani mzima, umeingia Kenya mzima. Kwa hiyo inahitajika irekebishwe, na ndio Mungu anasema kwamba hii itatumaliza. Hakuna kitu ambao unaweza fanya ifaulu. Kazi yako ya mkono wako, kama unakuta kwamba kama kuna shida kwa nyumba, unakuta kwamba haitafanya kazi. Kuna watu ambao umeharibu kazi ya mikono kwa sababu ya hiyo.
Na unasema kwamba nimelogwa. Hakuna mtu amekuloga. Tafuta vile ambao utakuwa na amani. Biblia inasema kwamba tafuta amani na watu wote. Tafuta amani na watu wote. Ukiona kwamba ikiandikwa hivyo hivyo hiko ndivyo hiko. Si Bwana bariki sana. Ile ingine ni kupenda. Kuna mtu ambao unakuta kwamba unasema kwamba siwezi penda huyu, hata kama apendeki, unaamulisha upende. Ukaamulishwa. Hata kuna mtu ambao anakuwa kanisani, Mungu anamuamulisha tu akuja kanisa, lakini anipendi, mchungaji wake hampendi, lakini Mungu amemuamulisha tu akuje, lakini hampendi. Lakini kila ambao kiko neno hiko inasema kwamba umpende, na kama umpende ujue kwamba mbingu mnakatanishwa na. Kuna haja gani ukakaa hapa ukiwa ati duniani unasema kwamba, na baadaye unakuta kwamba unakosa kwa sababu ya kukosa kupenda. Penda. Halo? Kuna kitu naongea? Basi wacha ninaenda, nimebakia dakika kidogo tu. Ile ingine ni kushukuru. Unakuta kwamba kuna watu ambao wanaona makosa tu. Nikiingia kwa dokta, dokta anaweza kuwa kwamba nimetoka hapa nimeenda kwa dokta, dokta amesema kwamba huku kume, lakini ikiingia huku ninaanza kuona makosa. Halo. Yani hakuna mtu, yani unakuta kila ambao unaona makosa. Halo. Umeelewa hiyo? Yani unakuta kuna watu ambao hawezi kuona kitu kizuri. Inahitajika utafute vile ambao uona hata mke wako uona kwamba kweli ulioa mtu mzuri. Njoo. Yani unakuta kwamba yule ambao ulimuoa, ukikosa kuona uzuri wake unaanza kutafuta wengine na macho. Hata ukiwa naye unaanza kutafuta, unaanza kuongea. Kwa hiyo ukijua ya kwamba yule ambao uko naye hako sawa, bali unakuta unashukuru ni yeye. Ikinaitwa kushukuru, unamwambia kwamba hii nakushukuru maana ulinipata. Kuna kitu ambao ninarudishwa kwa Wanyadhuthi. Na ninashukuru, ninafurahia Mungu akiniongelesha. Ninaingia kwa wandada. Ukue unajua kwamba hata kama umetoka shule, utafuta kazi ambao unaweza kujipatia na mkono wako. Halo? Ukitaka chips unaenda kujinunulia chips. Halo? Ukitaka kakuku unaweza kujinunulia kakuku. Maana wakati ambao au vijana hao ni wangu, halo, wanaweza kukudanganya kwambia kwamba ninakupenda, hata wale ambao wako nje, kwa sababu ako na nini, ako na pesa ya kuku na pengine ameimba kwa mama yake. Halo, lakini ukiwa na yako unamwambia kwamba hapana, niko naye. Kwa hiyo hata kupenda kwa sababu ya nini? Utaweza kujua mtu ambao ana nini? Anakupenda ukweli, lakini si kupenda kwa sababu ya chips. Hata kupenda kwa sababu ya nini? Chips ama kuku. Ati unakuta za umekaa sana bila kukula kuku. Uende mwenyewe ujinunulie ka chips. Na sikwambia hapa mikisi, wenda kwa hoteli kagini peke yako ujinunulie na Hata wakikuona ukiingia huko watajua kwamba kweli huyu si wa kuchezea. Alo, tunapatana. Yeah. Uko na kitu yako, wacha kutegemea. Maana wakati ambao unategemea, utegemea na mwingine. Akienda kukuacha hapo akwambia kwamba wacha, ni alo, ninasikia, akuache ukiwa umekula kula kukua mwenyewe. Na anajijua kusema kwamba alo, wacha nisikusikii mzuri, sikusikii, wacha niende nje. Wewe utasafisha vyombo. Lakini kama ulikuwa naye utamwambia kwamba hiyo buzi niliona, kuja nikununulia siku ingine. Mwambia kwamba hii, mwambia hii ni kaupuzi. Kwa hivyo tafuta wengine ambao wanaweza kukuchezea. Bas. Halo? Yani ni mtu ambao anaelewa vile ambao anafanya. Si ya kutekwa na nini? Na chips na kuku. Lakini sijamharibia. Halo, ama nimeharibia vijana? Sijawaharibia. Kila ambao kiko naongea ukweli huko ambao uko. Okay. Kwa hiyo kila ambao kiko nimesema kwamba kushukuru. Kushukuru. Okay. Ile ingine mawazo mabaya. Mawazo mabaya iondoke. Maana tukikuwa kwa familia kama hii Back to Foundation, tukiwa na mawazo mabaya, hiyo haiwezi kufanya kazi. Kazi inakuta kwamba hatuwezi kuendelea. Lakini kama tunataka kuendelea, tunakuwa kitu kimoja kwa umoja, tunaendelea. Kwa hiyo unakuta mtu mmoja akikosa, kama vile ambao nimekosa Loni, tunataka kujua Loni ako wapi. Kwa maana tayari ni mmoja wetu. Aha, maana nimemuona asubuhi, lakini sijui vile ambao wameenda. Kwa hiyo basi inahitajika tujue kwa nini. Kwa hiyo tukienda kuomba kama vile ambao ninaombea Kamau, ajui ni nini ambao imesababisha akuje. Aha, ni maombi ile ambayo Mungu amenijibu kwa sababu tayari nimeona Kamau. Okay, hata kama kuna mtu ambao amehusika kwenda kumwangalia, Mungu alimtuma ili aweze kutimisha ombi langu. Alo? Kwa hiyo unakuta kwamba pasipo kuwa tukianza kuwa na mawazo mabaya bali kwa familia, unakuta kwamba hakuna kitu ambayo itaendelea. Na ndio hapo ndio unakuta kwamba mtu mmoja Mungu anampatia pesa, basi unakuta kila mtu mwingine wanaanza kuinukia. Kwa hiyo nikimaanisha kwamba kuna ugonjwa. Kwa hiyo ugonjwa huu uondoke kwa familia, ili tuone kwamba ukiona kwamba nimebarikiwa, inamaanisha kwamba na wewe kesho ni wewe. Halo? Lakini ukianza kuwa na hiyo mawazo hautabarikiwa. Tuko pamoja? Okay, nimesema kwamba kuondoa mawazo mabaya. Okay. Kwa familia. Okay, ile ingine ni kuwa na ushirika na maombi na watu wa maombi. Kuna wakati ambao unakuta kwamba mtu anakuwa kwamba hawezi kujiombea, lakini wale ambao wako karibu unakuta kwamba Mungu anawapanya, maana wako kitu kimoja, basi waanze nikikukumbuka. Sahi kabla nimepigiwa simu nikiwa ndani, nikatoka nje, nimepigiwa na mtu ambao ako Masaini, ananiambia kwamba, anasema kwamba nimefurahia kwa maana tayari Mungu ametatua shida yangu, nimetuma sadaka maana tayari na kwa Masaini.
Okay, kwa nini? Maana tuko pamoja, unakuta ni wale ambao tunapatana katika hanga. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa hiyo ndio hapo ndio nasema kwamba nikikumbuka wewe, bado unakuta kwamba kuna mtu, kuna wakati ambao uko na hiyo shida hauwezi kujiombea. Unaanza kuona makosa ya yule mwingine, lakini nikikuombea unakuta kwamba Mungu anatekua miteko ya. Kwa hiyo wakati ambao unapata utake ushirika wa wale ambao wako nani kwa maombi. Wacha kutaka kukaa peke yako. Wacha kutaka kukaa peke yako kwa maombi, utagongwa na shetani. Lakini wakati ambao tunapatana na mmoja, bali unakuta Mungu atapunua nini? Shida ya yule mwingine. Halo? Sio huyo peke yake. Yule mwingine nilikuwa simu akiwa hospitali mpakani, si ale mpakani wa okay, ndio akasema kwamba anaona kwamba kama aongei. Nikamwambia kwamba basi mwekelee mkono, mwekee mkono, kama nilikuwa nimemwambia kwamba mpatie simu nimwombe. Akamwambia, akaniambia kwamba haongei. Nikamwambia basi mwekelee mkono nimwombe. Kesho yake alipiga simu, ni mimi nilipiga simu. Anambia aja, nilikuwa nimesahau, tumerudi nyumbani. Alipona instant. Kwa hiyo kila ambao kiko, ndio ninasema kwamba ushirika wa maombi, kuna wakati ambao wewe uweze kujiombea, hata kama unasikia kuwa na nguvu sana. Hata kama unasikia kuwa na nguvu sana, nakwambia kwamba kuna wakati ambao unafika unakuta kwamba wewe hauwezi kujiombea. Samson kama angekuwa na mtu mwingine alikuwa anatembea naye angeanguka. Na alikuwa na nguvu sana, kwa hiyo alikuwa analinga na nguvu zake, lakini kwa maana aliondoa ushirika wa watu kwa sababu ya nguvu, basi ndio akang'olewa macho. Inahitajika mtu mwingine akukuangalia nyuma, na ndio Biblia ukiangalia katika nchi, askari aendangi peke yake, na ukiona kwamba akienda peke yake huyu ni kuna shughuli zake anafanya, lakini serikali imeangiza wawili, na akiwa wawili kama ni ako na bunduki moja inalindwa na ile ingine. Niliambiwa hivyo wakati ambao nilikuwa shuleni yao. Halo? Basi. Kwa hivyo sasa nasema hiyo bunduki inalindwa na ingine. Kwa hiyo na wewe umeokoka, unahitajika bunduki yako ile ambayo ndo ndani yako ilindwe na ingine. Wacha kutembea peke yako. Na ndio unakuta kwa mtu ukikosa ushirika watu ambao wameokoka, unakuta kwamba unarudi nyuma. Wale ambao wako nyuma wanakuvuta, baada wewe uvute wale, wewe wanakuvuta. Unasikia kwa ushirika kao ni kazu, lakini sasa inahitajika wewe wavute, waambia kwamba tunatorokea ghadhabu za Mungu. Halo? Ninataka kumalizia ile ingine mwisho ni neno la Mungu ikuwe ndani yako. Na ndio Biblia inasema kwamba ukiangalia katika kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 10 na ndio hapo inasema kwamba kutembea ndani ya Roho. Kwa hiyo wakati ambao unatembea ndani ya Roho inamaanisha kwamba unatembea na Mungu mwenyewe. Aha. Ninamalizia ndio na Ninasema kwamba usimbishwe asubuhi, usimbishwe.